Tukianza kuwagawa viongozi, kama kuna mshabiki mmoja si, yani namtaja jina Lax. Lax anaigawanya sana Simba. Ila wana Simba tunapenda kumfuata na kumwangalia. Huyu ni mtu mbaya, anaigawa sana Simba. Swala la Jayrutty jana kuhusu swala la X Factor, anawaambia wana Simba wasichange. Anasema yeye hawezi kuposti kwa vitu ambavyo havielewi. Kwa hiyo maana yake kila jitihada inayofanyika katika kuijenga Simba yeye anairudisha nyuma. Yaani akili yake kwamba Mo hakuhusishwa kwenye hili au watu wa Simba hawakuhusishwa kwenye hili, na wakati Jayrutty amepata baraka zote kutoka kwa viongozi wa Simba. Na huyo Mo mwenyewe anahusika katika kumnunua huyu Faisali, namtaja jina kabisa. Ni kazi ya watu wawili inayofanywa hii, Jayrutty na Mohamed Dewji.
Jayrutty na Mohamed,
Lakini yeye kwa sababu ya uchawa wake anajua kwamba hana anachokijua, maskini ya Mungu, mambo ya ndani, anaenda kuwashawishi watu wasifanikishe hili zoezi. Leo tena swala la Faisali, swala la Suleiman Mwalimu, anaamka anaulaumu uongozi wa Simba. Anasema hapa kuna mtu anapigishwa shoti. Wana Simba anawaambia hakuna shoti yoyote. Swala la Suleiman Mwalimu hakuna kiongozi anayempigisha shoti mwenzie. Viongozi wote wako slogani.
nguvu moja,
Viongozi wa Simba ni wawerevu, wanafua cast, wana good plan, wana coordination. Alafu wako transparent. Na ndio maana umeona kila kitu kiko wazi, watu wanazungumza kila kitu wazi. Na ndio maana wamekaa tena pamoja, wamemaliza mambo yao, tunaelekea kwenye kufanya nini? Kuiandaa timu kuelekea kwenye ufunguzi wa nini? Wa mashindano. Sasa wewe leo from nowhere unatoka unasema eti kuna mtu anapigishwa shoti. Tafsiri yake hapa anaona kama kuna kiongozi fulani anapigishwa shoti au bosi anayemtaka yeye anapigishwa shoti. Kwa swala kuondoka Suleiman Mwalimu, ina maana kuna kiongozi eti ndo kafanya mpango Suleiman Mwalimu aondoke wapi? Aondoke Simba apelekwe Yanga. Kuna kiongozi wa Simba akampeleka Yanga Suleiman Mwalimu. Kiongozi huyo yuko wapi? Yanga ana mechi ngapi mpaka sasa hivi hajatufunga sisi? Viongozi si hawa hawa. Mechi ya tatu. Tushacheza nao mechi tatu, tumewapiga mechi mbili, wamesuluhu mechi moja. Viongozi ni kina nani? Si hawa hawa. Si wangepigisha shoti huko. Kwa hiyo msimsikilize Lax. Hakuna cha swala kiongozi kupigwa shoti kushoti. Haya ni masuala ya kibiashara. Uongozi wa Wydad uliotoka Simba na uongozi wa Wydad walikuwa marafiki kwa sababu tunajuana kimataifa. Uongozi wa pili ulioingia uliopindua ule uongozi, slogan yao wanasema hawa Simba ndio waliosababisha sisi tufanye nini?
tukwame kimataifa.
Tukwame kimataifa mpaka leo hii, walivyotutoa mpaka leo hatujarudi kimataifa kwa sababu ya Simba. Si ndio tulisababisha Wydad mpaka leo apoteze ufalme wake. Hivi wewe mtu atakupenda wewe? Kwa hiyo ndio kaja na sera hiyo, na ndio sera aliyoitumia Morocco. Sawa bwana, katika kufanya nini? Kuingia kwenye uongozi na kumrudisha Suleiman Mwalimu, kwamba wale mashabiki wa Wydad wanamwambia tekeleza sera yako. Simba ndio waliosababisha sisi kututoa mchezoni kimataifa, tangu atutoe mpaka leo hatujarudi. Alafu mnawapa mchezaji kwa mkopo kwa nini? Mashabiki wa Wydad Casablanca. Ndio maana ule uongozi umeamua, umetumia nguvu kubwa ya kumrudisha Suleiman Mwalimu, kumtoa tena Simba na kumrudisha nini Wydad, na hatimaye Simba kwa sababu ya sheria zinawabana wakamrudisha tena huku. Hela wametoa, tatizo ni pesa, wakatumua pesa zao. Umeelewa? Lakini jana wamezirudisha pesa za Simba na wamemchukua mchezaji wamemuuza kwa Yanga. Yanga wamemnunua yule mchezaji, lakini wanaongopa kwa mkopo ili tuwatoe thamani wa viongozi wetu kwamba wameshindwa kutoa nini milioni 50.
Basi mimi nikushukuru kwa hizo dakika hapo, au bado unataka kipaza?
Bado tunatoa elimu. Kwa hiyo ni vitu vitatu. Kwa hiyo cha kwanza wanataka kututoa mchezoni kwenye dabi. Cha pili wanataka kusawazisha.
Kuhusu Ibrahim Doumbia, amepata nafasi, alicreate nafasi akagonga mwamba, wengine wanalalamika akai kwenye nafasi. Ni wa kumpa muda ama Simba haihitaji muda
Unajua, ngoja nikwambie shida iko hivi. Ligi yetu kwanza ina mechi chache. Sio, umeelewa? Na ligi yetu mistake ndogo tu. Yaani ukishadondosha point tayari ushampa advantage mpinzani wako. Kutokana na watu ambao wanafanya nini? Wanakimbizana kwenye mbio za nini za ubingwa. Yaani natakiwa mwenzio akishinda, ndio maana leo unaniona mimi. Mimi nilikuwa nahitaji leo Simba ashinde zaidi ya goli 3.
ili akae
Umeelewa? Ili akae kileleni. Kwa sababu ligi yetu ni ya kijinga sana. Yaani ukipoteza pointi mbili tu tayari ushampa mtu gap, yeye mpaka aje kupoteza ni kitu kingine. Kwa hiyo anatumia mbinu ya aina yoyote ili ashindwe kudondosha nini? Point, na aweze kukandamiza nao uendelee kudondosha nini? Point. Tokea hata mwaka jana mwenyewe umeona. Tumemkimbiza mtu pointi mbili mpaka ligi inakwisha. Yeye anakuja kwa nini? Anakuja kwa bingwa. Kwa hiyo haitakiwi hata mara moja timu kama ya Simba yani kudondosha point au kupata matokeo Kwa goli chache. Yaani goli zinatakiwa ziwe mbili tatu kwenda juu, kwa sababu ushindani misimu hii imekuwa nini? Umekuwa ni mkubwa sana. Sasa mchezaji kama huyu Ibrahim Doumbia, sawa, ni mchezaji mzuri, hatukatai. Sawa, lakini ni mchezaji wa kumsubiria, yani umtengeneze. Ana vitu vingi anatakiwa ajifunze, kuna vitu vingi anatakiwa afanye nini? Atengenezwe ili aje kuwa striker bora. Kwa hiyo sasa kwa timu kama ya Simba kwa sasa, mtu kama huyu anatakiwa awe second. Lazima tuwe na mtu first ambaye ni clean, very clinical, mwenye experience kubwa. Sasa afu Doumbia yeye anaingia taratibu taratibu. Lakini kusema kwamba huyu ndio tunamtegemea, tutajidanganya. Umeelewa? Tutajidanganya. Na ndio maana umeona sawa nafasi kama zile Mpanzu umemuona ilivyopitishwa nafasi hiyo hiyo kafanya nini? Lakini wanapata nafasi tatu, no goal. Sisi hatuhitaji kugongesha mwamba, sisi tunahitaji goli. Na maana estimation yake imekuwa nini? Imekuwa kubwa. Kwa ndio maana akakosa nini ile nafasi. Kwa hiyo tunatakiwa tupate clinical. Unamjua clinical? Yaani nafasi mbili anafunga moja, nafasi tatu mmoja. Si, yani namtaja jina Lax. Lax anaigawanya sana Simba. Hiyo wana Simba tunapenda kumfuata na kumwangalia. Huyu ni mtu mbaya, anaigawa sana Simba. Swala la Jayrutty jana kuhusu swala la X Factor, anawaambia wana Simba wasichange. Anasema yeye hawezi kuposti kwa vitu ambavyo havielewi. Kwa hiyo maana yake kila jitihada inayofanyika katika kuijenga Simba yeye anairudisha nyuma. Yaani akili yake kwamba Mo hakuhusishwa kwenye hili au watu wa Simba hawakuhusishwa kwenye hili, na wakati Jayrutty amepata baraka zote kutoka kwa viongozi wa Simba. Na huyo Mo mwenyewe anahusika katika kumnunua huyu Faisali, namtaja jina kabisa. Ni kazi ya watu wawili inayofanywa hii, Jayrutty na Mohamed Dewji.
Jayrutty na Mohamed.
Lakini yeye kwa sababu ya uchawa wake anajua kwamba hana anachokijua, maskini ya Mungu, mambo ya ndani, anaenda kuwashawishi watu wasifanikishe hili zoezi. Leo tena swala Faisali, swala la Suleiman Mwalimu, anaamka anaulaumu uongozi wa Simba. Anasema hapa kuna mtu anapigishwa shoti. Wana Simba anawaambia hakuna shoti yoyote. Swala la Suleiman Mwalimu hakuna kiongozi anayempigisha shoti mwenzie. Viongozi wote wako slogani.
Nguvu moja.
Viongozi wa Simba ni wawerevu, wana forecast, wana good plan, wana coordination. Alafu wako transparent. Na ndio maana umeona kila kitu kiko wazi, watu wanazungumza kila kitu wazi. Na ndio maana wamekaa tena pamoja, wamemaliza mambo yao, tunaelekea kwenye kuifanya nini, kuiandaa timu kuelekea kwenye ufunguzi wa nini, wa mashindano. Sasa wewe leo from nowhere unatoka unasema eti kuna mtu anapigishwa shoti. Tafsiri yake hapa anaona kama kuna kiongozi fulani anapigishwa shoti au bosi anayemtaka yeye anapigishwa shoti. Kwa swala kuondoka Suleiman Mwalimu, ina maana kuna kiongozi eti ndo kafanya mpango Suleiman Mwalimu aondoke wapi? Aondoke Simba apelekwe Yanga. Kuna kiongozi wa Simba akampeleka Yanga Suleiman Mwalimu. Kiongozi huyo yuko wapi? Yanga ana mechi ngapi mpaka sasa hivi hajatufunga sisi? Viongozi si hawa hawa. Mechi ya tatu. Tushacheza nao mechi tatu, tumewapiga mechi mbili, wamesuluhu mechi moja. Viongozi ni kina nani? Si hawa hawa. Si wangepigisha shoti huko. Kwa hiyo msimsikilize Lax. Hakuna cha swala kiongozi kupigwa shoti kushoti. Haya ni masuala ya kibiashara. Uongozi wa Wydad uliotoka ulikuwa friendly na Simba Sports.